Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni wakati mwingine tena tukikutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na soka. Ni siku nyingine, wakati mwingine tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media. Ila kama hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, unapitwa na vingi, kwa sababu pindi ambapo ukibonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, utakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu saa 24 popote ambapo unapokuwepo duniani. Unaweza kupata taarifa zetu ukiwa na uhakika wa asilimia zaidi ya 100. Na pindi tu ambapo ukifanya hivyo, utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe pia unaweza kuitizama popote ambapo unapokuwepo bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Imagine unapokea ujumbe ama notification inakwambia kwamba kuna taarifa mpya, nawe unaweza kuitizama. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment. Niachia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, tunazidi kuliangazia sakata la goli la Aziz Ki. Mambo yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli, huku baadhi ya watu muhimu kabisa wakianza kuguswa na hili ambalo linaloendelea kwa sasa, baada ya Stephane Aziz Ki kufunga goli ambalo lilidaiwa kwamba goli lile lilikuwa ni halali kabisa, ambalo Young African wangeweza kujipatia na kuweza kuondoka pengine na kuelekea nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, baada ya watu kadha wa kadha wakubwa katika soka kuweza kuliingilia hili na kuweza kumlaumu mwamuzi wa mchezo ule ambaye alikuwa anasimamia haki zote ambazo zilikuwa zinapatikana pale katika mchezo ule. Sheria 17 za mchezo wa soka zote alikuwa ameachiwa yeye, lakini ikajikuta anashindwa kufanya maamuzi sahihi. Sasa baada ya maelfu ya watu kujazana kwenye ukurasa wake wa Instagram wakimtukana na kumtishia maisha na kadhalika, mwamuzi wakati alichezesha mechi ya tarehe 5 mwezi wa 4 kati ya Mamelodi Sundowns na Yanga, Beida Dahane kutoka Mauritania amefunga kwamba asilaumiwe kwa lolote lile kwenye sakata la goli la Aziz Ki kukataliwa, bali lawama zote ziwaendee waliokuwa na control video assistant referee VAR. Mwamuzi huyo ameeleza hayo wakati akichati Instagram na Bwana Haji Sunday Manara. Mwamuzi Beida Dahane ameweka wazi kuwa wakati wa faulo ya Lomalisa wanao control VAR walishindwa kutoa maamuzi, hivyo wakahitaji msaada wake ili kwa sababu waweze kutoa maamuzi ambao ni sahihi, kwa sababu mapema kabisa wakati anakwenda kuthibitisha kwamba VAR kwa sababu haikuwa kazi ngumu kwao. Sasa wakati inatokea sasa wakati wa goli lile, anachokisema ya kwamba yeye hakuweza kwenda kuthibitisha kwa sababu anasema kwamba ilikuwa ni kazi nyepesi kwa watu wa VAR kutoa maamuzi na walimueleza mapema kuwa sio goli, hivyo kama kuna makosa yoyote walaumiwe wao. Mwamuzi Beida Dahane amefunguka kuwa hawezi kuomba msamaha kwa Watanzania kwani hakuhusika katika maamuzi. Kama kuna kosa lolote amefanya basi ataomba msamaha kwa Mungu. Mwenye mwamuzi Beida Dahane amesisitiza kwamba yeye ndo anatakiwa kuombwa msamaha maana anashambuliwa sana kutokana na sakata hili, wakati wanaotakiwa kushambuliwa ni watu wa VAR ambao ndo walikuwa wakiweza kusimamia issue nzima ya mpaka Yanga kunyimwa goli hilo. Sasa watu wa VAR ambao walikuwa kwenye VAR kule wameweza kutoa na wao majibu baada ya mwamuzi kuweza Kutupilia sakata kwao kwamba wao ndio wanahusika na mchezo mzima kuweza kuliunguza picha la Yanga la kwenda nusu fainali. Sasa waamuzi wenyewe wanasema ya kwamba baada ya kuweza kutokea tukio lile la Yanga, kwanza kabla ya kuweza kutokea tukio la Lomalisa kuweza kumchezea mchezaji wa Mamelodi Sundowns, wao walimwambia kwamba aende akatizame. Kweli wamekubali kwamba walimwambia aende akatizame kuhusiana na tukio lile, pengine labda kuna viashiria zaidi ya ile kadi ya njano ambayo ilipatikana, lakini mwamuzi Daane alikwenda kweli na akaenda kujiridhisha kwamba ile ilikuwa ni faul, lakini ikawa ni ya kawaida. Baada ya kutokea goli, watu wa VAR wanachokisema, walimwambia kwamba lile sio goli kweli, lakini aende akajiridhishe na yeye ili kuona kile ambacho anachokiona wenyewe, na huku ambako aende kwenye VAR akathibitishe ili aweze kupata maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi. Lakini kwa mwamuzi yeye alisema kwamba kama mmeshathibitisha nyie, mimi na haja gani ya kwenda? Ndio hapo sasa mgongano ulipotokea. Lakini wenyewe wanasema kwamba walimwambia aende pia kwenye VAR akalione kama ni goli kweli. Sasa tukio hapo ndo lilipokuja kuzua mjadala mzito kweli kweli. Sasa FIFA pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF, wenyewe walipokea barua ya malalamiko kutoka kwenye klabu ya Young African juu ya tuhuma za kwamba pengine upangwaji wa matokeo ulikuwepo katika mtanange huo, na waamuzi ambao walikuwa kwenye VAR wenyewe wanasema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kuweza kufanyiwa uchunguzi, kwani wanaamini ya kwamba kile ambacho chokifanya walimshirikisha mwamuzi na kumwambia kwamba aende mpaka kwenye VAR akatizame kama alivyoweza kutizama tukio la Lomalisa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sakata hili linazidi kuchukua sura mpya zaidi, huku Yanga wakitaka haki itendeke, iweze kutendeka kwenye kila engo. Pengine wana mashaka hata na Mamelodi Sundowns ambao wanaonekana kuto zungumza swala lolote kuhusiana na hili tukio, na hata kocha wao Rulani Mokwena alipoweza kuulizwa alisema kwamba yeye hata kama ingekuwa ni yeye, yeye ndio Yanga, angesema lile lilikuwa ni goli. Kwa hiyo unaweza ukaona hata wao wanakubali, na hata vyombo vikubwa kabisa pale Afrika ya Kusini vinasema kwamba Yanga amedhulumiwa haki yake, Mamelodi hakustahili kwenda hatua ya nusu fainali. Uchunguzi unaendelea sasa na CAF watakuja kutoa majibu. Wameahidi kwamba kabla ya kuchezwa hatua ya nusu fainali, uchunguzi lazima ufanyike ili kujiridhisha kwamba anayekwenda nusu fainali ndio mtu mwenye haki. Kwa hiyo muda wowote unatakiwa kukaa karibu na sisi, kwa sababu taarifa ya hukumu ama uchunguzi unaweza ukatoka, na pengine kama kuna mtu atakutwa na hatia, tegemea kuweza kusikia adhabu kubwa kweli kweli, kwa sababu mpira huaga utakage masiala. Utasikia tu kwamba kuna mtu amefungiwa maisha. Ni kawaida kama ilivyotokea kwa Bwana Haji Sunday Manara, miaka 2 bila kuweza kujihusisha na soka. Kwa hiyo tegemea kuweza kusikia stori hizo. Maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye upande.